Sisi kama GSM tunafarijika sana kuanza kwa zoezi zima la usajili ambalo tumelifanya kupitia udhamini wetu. Lakini sio tu hivyo, kuiongezea thamani ligi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nikiangalia ripoti, sasa hivi ligi yetu ya Tanzania ina wachezaji wa kigeni wanaotoka zaidi ya nchi 17 kama sijakosea. Hiyo ni thamani kubwa sana. Leo hii tumepata mchezaji wa kwanza kutoka Angola kucheza Tanzania. Maana yake tunaitangaza ligi yetu nchini Angola. Watu walikuwa hawafahamu labda kuhusu ligi yetu in details au kuifahamu klabu ya Yanga, lakini imefahamika kupitia mchezaji ambaye ametoka Angola kuja Tanzania. Last year tulikuwa tuna bonus ya kila mechi, kwamba mechi hii ukishinda tunapata hivi, ukidraw haupati kitu, ukifungwa haupati kitu. Lakini kuna methodology nyingine kama niliyosema sasa ya kuachieve kitu fulani, kwamba katika point 15 tutaka tupate point 10, tukipata point 15 this is the token. Tukipata point 10 hela inapungua kidogo. Tukipata point 5 out of 15 hauna sababu ya kupata kitu chochote. Juzi siku ya Jumamosi tulizindua jezi, lakini tulileta pieces chache ambazo zilikuja kwa ndege specifically kwa ajili ya kuzitambulisha jezi zetu na kuziuza baadhi kwenda kwa wanachama. Nikupe tu taarifa, mapokezi yalikuwa ni ya hali ya juu, haijapata kutokea nchi hii. Jezi hizo pieces zote ambazo tulizileta siku hiyo hiyo ya kwanza ziliisha zote, na kukawa kuna demand kubwa sana ya jezi, na kweli tumesababisha kidogo usumbufu kwa wanachama, lakini ni waahidi kits zetu zinakuja na zitakuwa nyingi za kutosha, zitafika nchi nzima. Mashabiki pia wawe na subra. Sasa timu tumeshaijenga, tumefanya jitihada kubwa. Sasa hivi timu iko Avic pale, ni eneo ambalo ni very conducive kwa ajili ya timu, kuna utulivu mkubwa, mazingira ni mazuri na mwalimu amekuja pia ni mzuri, ataijenga timu yetu. It's a matter of time. Lakini pia niwaambie mashabiki, timu zetu hizi ndogo ndogo zikikutana Yanga ni kama fainali. Mbeya City juzi wamepoteza mchezo wao uliopita kwa goli 4, watu wakategemea jana watakuja kufungwa goli 5 6 na Yanga. No, mpira uko hivyo. Umeona hizi timu zikija kucheza na Yanga ni kama fainali.
Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambayo ni wadhamini wa klabu ya Yanga, amesema kuwa mpango mkubwa ni kuona kwamba wanaendelea kutoa bonasi kwa mitindo ya kipekee tofauti na msimu uliopita. Injinia amesema kuwa kwa sasa ni furaha kubwa kuona timu ikiwa imara na inafanya vizuri baada ya usajili makini ambapo linalofanya watu wengi kuifuatilia ligi ikiwa ni pamoja na watu wa Angola kwa kuwa kuna mchezaji ambaye anacheza ndani ya klabu ya Yanga. Wengi walikuwa hawaitambui ligi ya Tanzania ila kupitia kwa wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi wanaitangaza ligi na kuifanya inakuwa kubwa na inafuatiliwa zaidi. Hili ndilo ambalo tunataka liendelee kufanyika, nasi tunapenda. Kuhusu bonus amesema, nitaweza kumnukuu. Msimu uliopita tulikuwa na bonus katika kila mechi, ilikuwa ukishinda basi unapata bonus, ila tukishindwa tulikuwa hatutoi, pamoja na sare hakukuwa na bonus. Msimu huu tunataka kugawa kutokana na pointi ambazo tutakuwa tunazitaka kwamba katika pointi 15 tunazitafuta pointi. Lengo basi ni kuona kwamba katika pointi 15 ikitokea tukataka pointi 10 hapo hela itatolewa na tukipata pointi 5 nje ya pointi 15 hapo hakuna sababu ya kupata kitu chochote, amesema. Lakini mimi nikwambie tu uweze kumsikiliza hapa alichokisema yeye mwenyewe Bwana Hersi Said, alafu mara baada ya hapo nitaweza kurejea kwa kile ambacho ameweza kukisema Hersi Said. Yes, huyo ni Hersi Said, umetoka kumsikiliza. Lakini pia kwengineko, nikisalia hapo hapo ndani ya klabu ya Yanga, unaambiwa kwamba kwa mujibu wa Bakari Malima Jembe Ulaya ndo almaarufu yake, kocha wa Yanga yeye mwenyewe Zlatko basi asipangue kabisa Ukuta kwa Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto pale kati, maana haupitiki. Beki huyo zamani wa Yanga na Taifa Stars, jamani, watu wa kazi kweli kweli, na ndio wanatakiwa kuendelea kucheza pamoja. Malima alivutiwa na jinsi mabeki hao wawili walivyocheza kwa kiwango kikubwa katika mchezo uliopita kwa ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City ambao Yanga ilishinda bao 1-0 lililofungwa na Lamine Moro. Beki huyo mwenye mwili mkubwa alisema Moro na Mwamnyeto wameonekana kutengeneza safu nzuri ya ulinzi na ambayo itakuwa haipitiki kirahisi kutokana na ubora na akili walionayo wachezaji hao. Nakumbuka mechi ya siku ya wananchi walicheza Mwamnyeto na Abdalla Shaibu aka Ninja, kisha mechi ya Prison wakacheza tena hao wawili, na mechi ya Mbeya City ndiyo Moro akarejea. Ukiangalia combination hizo mbili, combination ya Moro na ya Mwamnyeto inaonekana kuwa nzuri zaidi, kwani Mwamnyeto ni mmoja ya mabeki wazuri na katika usajili mzuri ambao Yanga wamefanya msimu huu, basi huo ni mmoja, yule ndio aina ya mabeki wanaotakiwa ndani ya Yanga. Wakiendelea kucheza pamoja na Moro, beki ya Yanga itaendelea kutulia sana. Wote wanacheza kwa akili na wana mawasiliano mazuri wakati wakiwa uwanjani ili kutochanganyana katika kutimiza majukumu yao. Nimeweza kumnukuu kile ambacho amekisema Malima. Malima alisema Yanga ya msimu huu imetulia kwani kila nafasi ina wachezaji zaidi ya wawili, hivyo kuongeza ushindani katika kikosi hicho tuna kitakachosaidia kufanya vizuri kwa sasa. Ni ngumu kujipa matumaini Yanga inaweza kushinda mabao mengi katika mechi zake za ligi kwa sababu bado timu haina muunganiko mzuri. Hivi sasa Yanga inatengeneza timu na jambo baya, kocha alikuja kujiunga na kikosi hicho siku chache kabla ya kuanza ligi, hivyo bado yuko katika harakati za kutafuta muunganiko wa timu yake, hivyo mpaka labda kuanzia mechi ya 9 au ya 10 ndio watu wataanza kuona moto wa Yanga, kwani tayari wachezaji wote watakuwa wamezoeana, alisema Malima. Na ukitazama kweli tunachotakiwa basi ni kuweza kusubiri tu kwamba watafanya nini na nini ili kuweza kupata kujishuhudia hao wote Yanga wakiunganika wakaelewana, tunaamini kwamba makubwa sana yataweza kutokea. Lakini pia mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Michael Sarpong amekiri uwepo wa ushindani kweli katika ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza ligi hiyo kwa mara ya kwanza. Sarpong aliyesajiliwa na Yanga mwezi uliopita baada ya kuachwa na Rayon Sports ya Rwanda amesema hakutarajia kama ligi kuu ya Tanzania bara ingekuwa na ugumu namna hiyo, lakini hana budi kupambana na kufikia lengo la kufunga mabao yatakayosaidia klabu yake. Tayari mshambuliaji huyo ameshaifungia Yanga mabao moja wakati wa mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prison uliochezwa Septemba 6 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Amesema ugumu wa ligi kuu ya Tanzania bara unatokana na kila timu shiriki kuwa una utayari wa kupambana wakati wote, tofauti na ligi nyingine katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Naweza kumnukuu, ligi ya Tanzania ina ushindani mkubwa kutokana na kila timu kujipanga kupata matokeo mazuri pindi inapokuwa uwanjani. Ninaona jinsi timu zinavyojipanga vizuri, kila moja inataka kushika nafasi ya juu, amesema Sarpong. Kuhusu mchezo wa mzunguko wa pili dhidi ya Mbeya City uliomalizika kwa Yanga Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na beki Lamine Moro. Mshambuliaji huyo kutoka nchini Ghana amesema ulikuwa mgumu, lakini ameshukuru timu yake kuondoka na alama tatu muhimu. Kuhusu ushindani wa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga Africans, Sarpong basi amesema ni kubwa, Lakini ni mkubwa, lakini atazidi kujituma kwa nguvu zote kila akipata nafasi ili kujihakikishia kucheza na kuipatia mafanikio timu kama alivyoahidi kipindi anatua nchini. Ninashukuru wachezaji wenzangu wameonyesha ushirikiano kuanzia nilipofika, sijaona tofauti yoyote. Naahidi mashabiki wangu kufanya vizuri, amesema hayo. Katika hatua nyingine, amewataka mashabiki na wanachama wa Yanga kuendelea kumpa ushirikiano ili aweze kuipa mafanikio klabu hiyo pindi wanapokutana na Kagera Sugar mwishoni mwa juma hili kwenye mchezo wa mzunguko wa tatu utakaochezwa uwanja wa Kaitaba kule Bukoba, mjini Bukoba. Na wengi kweli wanatamani kuona hiyo mechi itakuwa vipi, na tunaingojea kwa hamu kubwa. Wacha nisikuchoshe sana. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Kwa niaba ya John Martin, naitwa Rehema Hamisi, Sports Lady kutokea hapa hapa ndani ya Voice Kitaa TV. Tufuatilie kunako peji zetu Instagram pamoja na Facebook at Voice Kitaa TV. Huko basi utakutana na habari zote kwa muda na wakati ulio sahihi. Nipende kukushukuru, lakini pia nikutakie siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa. Eris.